Hujawahi kumshabikia Mondi?
Sijawahi kumjua. Sijui hata kwani ana nyimbo gani mshikaji?
Eh?
Ana nyimbo gani mshikaji?
Mondi
Ana nyimbo gani mshikaji?
si msanii wa muziki wa Bongo Flava?
Kaimba nyimbo gani tena? Hebu nikumbushe. Huenda ujue unaweza ukawa unasikiliza muziki mingi afu ukawa unakutana nazo. Afu ukawa hujui. Hebu nikumbushe ameimba nyimbo gani mshikaji?
Alimba nenda kamwambie.
Ah, kumbe yule nenda kamwambie ndo kipindi hiki anatoboa.
Ndio huyu sasa.
Ah, natamani nimpige ngumi kama za Mandonga. Kwa hiyo natamani nipige ngumi ile ya Mandonga ndo ige ya kukwepa kwepa ile kwenye ile pua niunganishe na pini ile mpaka kwa
E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?
Yes, ebana mtazamaji wa PTV Tanzania, bila shaka uko poa kabisa na unaendelea kuenjoy hapo harakati zetu, au sio? Ebana, jambo kubwa ambalo lina take headline kwa sasa ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao kutoboa pua, kitu ambacho watu wengi wameweza kutoa maoni tofauti tofauti. Nikaona ili mambo yaweze kwenda sawa, nikamtafuta mshikaji hapa Mwamba, tupige naye story mbili tatu, ameonaje baada ya Diamond Platnumz kutoboa pua na kuweka chuma kinachoonekana pale. Wewe bwana, vipi mzee?
fresh. Nakuaje ndugu yangu?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Naona mzee unazidi kuvimba mwanangu.
Ah, lazima tuvimbe, pesa sipo ndugu yangu, tusivimbe. Maisha ndo tunavimba.
Au sio?
Eh, mwanangu.
Sawa.
Ah.
Nafahamu kabisa wewe ni shabiki wa mwanamuziki Alikiba. Alikiba kwa nini hafanyi mambo kama haya ambayo Diamond Platnumz anayafanya? Tunaona Diamond anatoboa pua, lakini hatujawahi kuona kwa mwanamuziki Alikiba akifanya vitu kama hivi ambavyo Diamond anavifanya. Kwa nini Alikiba afanye vitu kama hivi?
Wewe unatoboa pua mtoto wa kiume tena kajiregeza kabisa rafiki yangu. Eti nauma anatukana kabisa yani. Mtoto wa kiume gentleman, useme kuwa katobolewa pua. Yaani mimi eti mimi sasa hivi nisikie babangu katoboa pua. Ha, inaingia akilini.
Nataka usupastar mimi.
Superstar utoboe pua. Kuna mashehe hata sometime basi wanaamua tu wakushabikie wewe. Sasa mtu kweli jamani, kweli umetoboa kweli pua kweli. Kwa sababu haya katoboa pua kuwa anaweka hereni. Ile hereni anaweza akaivaa msikitini, akavaa ile hereni kwenye ile pua akaenda akaingia nayo msikitini. Anaweza kufanya vile. Sasa kitu ambacho huwezi kaingia nacho msikitini, kwa sababu sidhani kama anaweza akavaa ile cheni akaingia nayo msikitini, hawezi hata siku moja. Sasa kitu ambacho huwezi kaingia nacho kwenye nyumba ya ibada, ina maana akiona kama ni kitu sawa.
Pale ameweka pini ile.
Ndio ni pini ile katoboa.
Anaingia nayo msikitini.
Hawezi akaingia nayo msikitini kwa sababu ni kitu ambacho watamtimua msikitini. Huwezi ukaingia na umetoboa pua alafu umeweka ile hereni hapo, umeweka pini kwenye pua. Hata kama iwe kanisani, mtoto wa kiume iwe msikitini, huwezi ukafanya kitu kama kile. Kwa hiyo ina maana kile kitu alichokifanya ni kitu ambacho hakistahili mbele ya jamii na mbele ya mtu yote yule. Kwa hiyo kwa sababu akistahili na hata mbele za Mwenyezi Mungu akistahili, atavaa huku chochoroni au kwa wauni wenzake. Ila kwa hiyo nyumba ya ibada hawezi akavaa kitu kama kile.
Wewe kwenye nyumba ya ibada hawezi kuingia na chuma puani.
Hawezi akaingia abadani, abadani. Hawezi akaingia na kama nabisha aingie msikitini alafu zile chukue klipu tuonyeshe ambazo kaingia, tuone msikiti gani ambao watamruhusu aingie na cheni mtoto wa kiume katoboa pua alafu kaweka ile pini alafu kaingia nao msikitini. Watu wengi washakuona kuwa wewe akili zako sio nzuri. Kwa of course kutengwa unafikiri unatengwa. Sio kama hivi shatengwa tayari. Watu wanaweka taa.
Unamwambia nini sasa Alikiba pale ambapo Alikiba vitu kama hivi hafanyi?
Alikiba of course ashajitengenezea kuwa yupo katika misingi ambayo aliyopo yeye ni misingi ambayo ni sahihi. Of course ashaitengeneza. Kwa mimi sio mtu wa kuvaa micheni, wa kuvaa nini. Alafu yule shehe ndugu yangu yule.
Alikiba
Yule shehe. Sasa ni tofauti na hao wengine ambao hata dini zenyewe wapo wapo, hata madrasa hajasoma. Kwa hiyo of course Alikiba kuanzia tu kwao, kuanzia tu watoto wadogo tu wamesoma madrasa, dini anaijua vizuri. Hawezi akavaa nini, hawezi akatoboa pua. Watu kama waropokaji sana, wanaropoka sana, hata kina Haji Manara ni watu wa kuropoka sana, lakini hawezi akatoboa pua. Wale dini wanaijua, ni watu ambao wanaropoka, wanaongea vitu vingi, hawezi kufanya nje kutoboa pua, kwa sababu hata ukimwangalia Mwijaku mwenyewe ni kichaa chawa, afu dini anaijua, yule pua hawezi akatoboa.
DC.
Lakini DC mwenyewe ni chawa pua, lakini anaweza akatoboa. Na yeye mwenyewe pale anaweza akamsema Mondi, kwa sababu sasa hivi ndo anakula kwake. Nitaanzaje kusema? Nitasema Mwambino, nitasema vitu vyote, lakini haliwezi likasema kuwa aseme interview yote yule Mwijaku. Leo aseme, aweke wazi wa Tanzania, aongee chochote kile kwa kapendezwa na Mondi kutoboa pua. Aongee.
Kuwa kapendezwa nacho Mondi kutoboa pua. Hata akasema mtoto wa Kiislamu akisema kuwa ameridhika nacho, na yeye tutamwambia basi kama umeridhika nacho na kwenye dini yako ni kitu kizuri ambacho wote wanakikubali, wanakishujudu, na yeye atoboe.
Mambo hayo.
Mambo hayo hawezi akatoboa.
Wewe mzee wangu umemind sana mwanangu.
Kafanya mambo ya kipumbavu sana watu, kwa sababu mimi silikubali na mimi sio shabiki wake, lakini
Wewe sio shabiki wa Mondi?
mimi sio shabiki wake.
Wewe jamaa humkubali kabisa.
Mimi sio shabiki wake. Wewe unakubali jitu natoboa pua rafiki yangu? La nini sasa hilo?
Hujawahi kumshabikia Mondi?
Sijawahi sijui hata kwani ana nyimbo gani mshikaji?
Eh?
Ana nyimbo gani mshikaji?
Mondi
Ana nyimbo gani mshikaji?
si msanii wa muziki wa Bongo Flava?
Kaimba nyimbo gani tena? Hebu nikumbushe. Huenda ujue unaweza ukawa unasikiliza muziki mingi afu ukawa unakutana nazo afu ukawa hujui. Hebu nikumbushe ameimba nyimbo gani mshikaji?
Alimba nenda kamwambie.
Ah, kumbe yule nenda kamwambie ndo kipindi hiki anatoboa.
Ndio huyu sasa.
Ah, is it too much man. Yule jamaa anafanyaje tena? Yule wa kipindi kile ambacho nishasikiliza hiyo nyimbo kweli nimesikiliza. Kumbe ndo sasa hivi anatoboa pua.
Ndio yeye sasa hivi katoboa pua sasa.
Ah, kweli dunia imeisha, kwa sababu wa kipindi kile alikuwa na muziki mzuri na watu walikuwa wanamsikiliza, lakini wa sasa hivi kumbe ndo maana hata sisikilizi, anaimba utumbo na mpaka sasa hivi imefika kipindi kwa kutoboa pua. Kwa hiyo acha na hadi na maana
Kwa hiyo ngoma zake zote ni utumbo tupu.
hamna kitu, matatizo tupo. Nenda kamwambie ndo alibahatisha basi, ila zingine hamna kitu, siona anachokiimba.
Hujawahi kutikisika na ngoma zote za Mondi.
Sijawahi kutikisika hata siku moja.
Hata ngoma ya Mondi ikipigwa hapa wewe unaona kama ni upepo tu.
Naona kama upepo wa kisulisuli.
Ngoma za Mondi.
Yaani naona kama upepo wa kisulisuli.
Hujawahi kuguswa.
Niguse wapi? Kuna jipya lipi? Kipa anachokiimba wewe.
Anajiita msanii namba moja yule.
Nani? Anajiita, haitwi na watu. Huwezi ukajiita. Oh, hata mimi naweza nikajiita is the best. Mimi naweza nikasema ni mfanyabiashara mkubwa na wazidi kina Mo, kina Vunja Bei, kuwa nimesema mimi, ila watu ndio inabidi waone.
Anasema hakuna superstar kama yeye Tanzania hapa.
Anasema yeye hamna kitu. Yeye anamfikia Kiba. Kwa sababu Kiba ukiangalia nyimbo zake almost watu wote wanasikiliza. Na ndio maana hata video zake watu wako na mama yako. Sasa nyimbo za huyo mtu ambao unanitajia wewe, huwezi kuangalia na watu matusi matupu mpaka imefika kipindi mtu anatoboa pua. Hivi kweli yani hakuna mtu ambaye anaweza akaa akaangalia mtu katoboa pua.
Kuna wengine jana walimuandama kwenye Instagram wakasema kwamba itakuwa jambo jema sana endapo kama Diamond Platnumz utaenda kujifunza vitu kwa Alikiba. Wewe unamwambia nini Diamond akajifunze kwa Alikiba ili mambo yakae sawa?
Of course inabidi ajifunze na pale inabidi kwa kujifunza kuanza kabisa ile pini aitoe ili zibe kabisa.
Kwa hiyo Diamond amfuate Alikiba.
Inabidi aige hata chooni, sio mpaka watu wengine waone. Kuna vitu vingine unaweza kaigia hata chooni, sitaki watu fulani hivi wajue hivi na hivi, kuwa anamuiga mwamba hivi na hivi. Amuige Alikiba yaliyokuwa mema kama hayo, kwa sababu hata dini hairuhusu. Huwezi kutoboa mtu pua. Wewe ndugu yangu mtangazaji, nikuulize, wewe unaweza kutoboa pua?
Siwezi kufanya mambo ya kijinga kama hayo.
Asante sana. Wewe mwenyewe huwezi ukatoboa pua. Sasa ndugu yangu, kweli kweli mama yako kweli, familia yako anakuona umetoboa pua kweli. Dada yako katoboa, mke wako katoboa, wewe umetoboa, Masharafu katoboa, ndugu yangu kweli.
Bongo hiyo baba.
Masharafu katoboa. Na wewe utoboa kweli ndugu yangu?
Maarufu unatafutwa.
Hakuna umaarufu wa kutoboa pua. Mbona Alikiba hajatoboa pua? Mbona wasanii kibao hajatoboa pua?
Sawa. Sasa Diamond atakubali kujifunza kwa Alikiba kweli? Maana Diamond naye kama ni mtata hivi.
Yule utata wake ndo utampeleka sehemu mbaya. Ila of course kuna vitu vingine inabidi kubaliane tu na hali ujifunze. Kwa hiyo kuna kuelekea itabidi tu ajifunze ili maisha mengine yaendelee, kwa sababu kujifunza ndo kujua. Kwa hiyo wewe ndio ujue sometime unaweza kufanya vitu kumelewa. Wewe hata alikuwa amelewa, amefanya hivi na hivi, kwa hiyo baadaye atakapotulia anaweza kabadilika kile kitu asifanye tena.
Kwa hiyo jamaa labda akatoboa pua akiwa amelewa.
Wewe alikuwa amelewa. Sasa yale matusi unaona anatukana. Sijui na nini matusi kibao ninatukana pale. Leo ilikuwa alishalewa.
Alishakuwa ameboost.
Leo ilikuwa alisha boost. Tena pombe zenyewe za bei rahisi kanywa double kick.
We. Ndio maana pale katukana pale.
Ile katuka sio na matusi anatukana. Yule tena kanywa double kick.
Pombe za bei nafuu kabisa.
Za bukubuku hizi au kachanganya mpaka
Mzee wangu na ugomvi na Mondi nini?
Sina ugomvi wake ila mimi narekebisha.
Unawaambia nini wale mashabiki zake ambao muda mwingi wanamkubali kwenye muziki wake?
Sasa wale si wale wale, yale si ashampenda.
Yale si ashampenda kwa hata kama akifanya utumbo akiimba mbwa watamkubali kwa sababu washatekwa akili, wanafanya kitu ambacho. Lakini watu ambao wanajielewa wapo wengi sana, wengi sana ambao mpaka sasa hivi wengi wanakosoa mpaka mashabiki. Kwani wewe hujakutana ndugu yangu? Wewe hii PTV kubwa sana ndugu yangu hii. Hii inaangaliwa dunia nzima. Mpaka kuna jamaa nilikuwa nawasiliana naye Marekani wanaangalia PTV ndugu yangu. Watu huko wanaangalia huko. Masweden wapi Australia, sehemu kibao nimesikia wanaangalia, watu wanafuatilia PTV. Kwa hiyo hujakutana hizo comment kwa watu hawafurahishwi na hicho kitu, kwa sababu nilikuwa naangalia hata jana nilikuwa nafuatilia kwenye nini PTV, nilikuwa naangalia sana. Kuna comment za watu wanakirani hicho kitu, watu hawajafurahishwa nacho, na ambao walikuwa tena ni washabiki zake hawajapendezwa na hicho kitu. Kwa of course watu wengi waliokuwa wengi wamerani na hawajapendezwa na hicho kitu. Yeah.
Sasa vipi sasa kuhusu yale makampuni ambayo muda mwingi alikuwa anawekeza kwa Mondi? Yale makampuni yajiondoe, yamteme kama alivyotemwa Kanye West huko Marekani.
Sasa wewe unaona hata Adidas wamemkimbia Kanye West. Wamemkimbia kwa sababu ya mambo yake ya ajabu. Kwa hiyo ina maana mwisho wa siku kinachoelekea ukiendelea kufanya vitu ambavyo hawapendezwi navyo, wanakukataa. Makampuni yanavunja mkataba na wewe kwa sababu haiwezi akadhamini mianaume inayotoboa pua, linaojiita lianaume linatoboa pua. Haiwezi akafanya hivyo. Baada ya Harmonize kutoboa pua na yenyewe likatoboa. Sasa tena sasa hivi linamuiga tena Harmonize. Linayedai kuwa hajui muziki ndo limemtoa, katoboa pua na yenyewe limeenda kutoboa pua. Kwa hiyo yote yamekuta.
Neno la mwisho kwa mwanamuziki Diamond Platnumz.
Ajifunze hata kwa Rayvanny.
Ati
Ajifunze hata kwa Vanny Boy.
Diamond. Huyu nyange huyu.
Ajifunze hata kwa Vanny Boy. Kwa sababu Alikiba ni level kubwa sana, of course ataendelea kujifunza, hao wote wanajifunza kwa Alikiba. Kwa kina Rayvanny wote wanajifunza kwa King Kiba, wote wanajifunza na yeye aendelee kujifunza, lakini alichokifanya ni kitu cha ajabu sana, kimewashtusha sana watu wengi. Kwa hiyo hivyo yani.
Unatamani kumzaba makofi Mondi ukionana naye, umpe
Natamani nimpige ngumi kama za Mandonga.
ati
Natamani nipige ngumi kama za Mandonga.
umnyuke Mondi.
Nimpige nyingi.
Upige kwenye pua kabisa.
Kutana nao napiga ngumi za Mandonga ile yenye ngumi na mchomoko inayumba yumba hivi ndoiga. Inaitwa ngumi ndoigi na yumba yumba hivi, nipige kwenye lile domo.
Upige kwenye pua kabisa. Upige pale kwenye pua alipotoboa.
Ndugu yangu nacheka lakini kinaniumiza. Huwezi ukatoboa pua mtoto wa kiume. Mimi roho inaniuma ndugu yangu, roho inaniuma. Roho inaniuma, huwezi ukatoboa pua mtoto wa kiume. Kwa hiyo natamani nipige ngumi ile ya Mandonga ndoige ya kukwepa kwepa ile kwenye ile pua, niunganishe na pini ile mpaka kwa Madangote asikie.
Bana PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio?